Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Mtazamaji wa Mikono Salama Online TV, karibu katika kipindi chako kizuri kabisa cha Gospel Time kinacholetwa kwako na mimi mtangazaji wako Cleni Edward.
Ya kwanza ni mgonjwa kiroho. Sasa kama mtu ni mgonjwa kiroho, anastahili kufanya nini? Anastahili kumuona daktari. Kwa pamoja. Anahitaji matibabu ya kiroho, atibiwe kwanza roho yake, ndio apate tena fursa sasa ya kuingia tena kwenye mahusiano mengine. Lakini kama akienda na ugonjwa wake kwenye mahusiano mengine, ataweza kumwambukiza hadi yule mwingine wakavunjika. Ndiyo hali ya mahusiano ilivyo. Kwa sasa, kwa sababu ya kukosa maandalizi ya kutosha juu ya vijana, tumetengeneza hali mbaya sana ya kizazi hiki tulicho nacho katika vijana. Tumetengeneza kizazi ambacho ni hatari kubwa. Kwa mfano, kwa utafiti uliofanya na Benki ya Dunia kwamba kwa nini Afrika ukimwi bado unasumbua sana, wakaja na ripoti moja baada ya kufanya ile research, ikaonekana ya kwamba mtu huyo mmoja kwa mwaka anatembea na watu 20 hadi 100. Ndio maana ukimwi bado unasumbua sana kizazi. Sasa unaweza kuona hali ilivyo, ikiwa mtu mmoja atatembea na watu 20 hadi 100 na yule tena mwingine 20 hadi 100, tunapata wangapi? Utajikuta watu wote walishaisha. Sasa kwa nini? Sasa wanavyoanza, sikiliza mtu wa Mungu, mtu anavyoanza kujiingiza kwenye mahusiano ya unyumba kabla ya ndoa, maana yake anatoa upendo wake kwa yule mtu. Sasa anakuja kaolewa, tayari ameshaishiwa upendo, au kwa lugha rahisi tunaweza kusema amebakiwa na nini? Na makombo. Sawa sawa.
Katika na ule ufunuo wako kwa kila mmoja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ukamtazame kila mmoja kwa jinsi na katika namna ya pekee, Jehova Shaddai, asirudi kama alivyokuja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Kanisa, haleluya. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Gaspar, namtumikia Yesu chini ya huduma ya maombi na maombezi inayoongozwa na mtumishi Alpha Laizer. Amen. Niko mbele yako kwa ajili ya kusema neno la Mungu. Amen. Mungu awe pamoja nasi, atuongoze na atawale. Kile ambacho amekusudia kusikika Hicho kikapate kusikika kwa kila mmoja. Amen. Neno lake lisiwe na mipaka. Amina. Namshukuru Mungu pia kwa hichi kibali. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru pia kwa ajili yako, lakini zaidi kwa neema yake. Amen. Kwa sababu kikubwa ni sisi kuokolewa na ufalme wake ukapata kujengeka kwa utukufu wake. Amen. Niko mbele yako hapa nikikufundisha. Kichwa cha somo kinasema, unayatumiaje maisha yako? Unayatumiaje maisha yako? Ni swali. Unayatumiaje maisha yako? Nafikiri kila mmoja alipata neema kuulizwa na kujibu, ana jibu lake, lakini sina uhakika jibu litakuwa sahihi au la. Amen. Lakini nitajaribu kulijibu kulingana na maandiko kadri Mungu ambavyo amekusudia. Ibada ni ya kusifu pamoja na kuabudu. Hauwezi kusifu, hauwezi kuabudu kama huna maisha. Amen. Fungua kitabu cha Mithali. Nitasoma Mithali 4 mstari wa 25 na ule wa 26. Neno linasema, ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Amen. Kwa nini unayatumiaje maisha yako? Tukiwa kama kijana, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mwanafunzi, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, kwa namna yoyote ile ambayo Mungu amekukusudia. Kusudi kubwa la Mungu lipo ndani ya kila mmoja kulingana na nafasi ambayo amekusudia yeye. Lakini pia kwa maisha ambayo tumepewa hayamzuii mwanadamu kuwa na kusudi lake. Amen. Kwa sababu neno linatupa uhuru na hiari ya kuomba chochote kile ambacho tunataka. Amina. Na Mungu yupo kwa ajili ya kusimamia neno lake. Lakini kwa nini nakuuliza swali, unayatumiaje maisha yako? Unakuja kugundua kwamba katika hizo sehemu chache ambazo nimeweza kuzitaja, kila mmoja kuna namna na kuna jinsi ambavyo anatamani kuinuliwa. Amina. Kuna vijana hapa ambao wanatamani kuinuliwa katika elimu, kuna vijana wanatamani kuinuliwa katika kazi, kuna watu wanatamani kuinuliwa kutoka kwenye hali ya useja kwenda kwenye ndoa. Amina. Kuna watu wanatamani kuinuliwa kwenye familia zao kwa ajili yao wakiwa kama wazazi, lakini kuna watu ambao wanatamani kuinuliwa kwa ajili ya wazazi wao wakiwa kama vijana. Amina. Lakini ukija kufuatilia kiundani, ili wewe uweze kuinuliwa na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuhitaji kuwe kuna njia. Amina. Uweze kuinuliwa wala uweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo kupita katika njia. Sasa unayatumiaje maisha yako? Nimebezi sana katika njia ambayo wewe umeichagua kuenenda ili kuinuliwa. Amina. Kwa sababu ukiufuatilia ulimwengu jinsi ulivyo, una njia nyingi, na njia ambazo nitaweza kuzizungumzia ni njia tatu tu. Kuna njia ya kibinadamu, kuna njia ya shetani na kuna njia ya Mungu. Hizi ni njia tatu ambazo mtu ana neema ya kuchagua, kwa sababu pia Mungu mmoja kati ya zawadi ambayo ametupa kama wanadamu ni hiari ya kuchagua kile ambacho wewe unakitaka. Haijalishi ni kibaya au ni kizuri, lakini kila unachochagua kina matokeo yake. Anachofanya ni kukuonesha njia, kukuonesha hiari, lakini pia kukuonesha na matokeo. Amina. Sasa wewe katika kuinuliwa, siwezi kutaja kila mmoja kwa namna yake ya pekee, ila kila mmoja ndani yake anajua anataka kuinuliwa wapi. Yule ambaye anataka kuinuliwa katika utumishi, yule ambaye anataka kuinuliwa katika elimu, yule ambaye anataka kuinuliwa katika kazi. Unatumia njia gani wewe kuinuliwa? Kuna mtu anatamani kupandishwa cheo, unatumia njia gani? Umechagua njia ya kimungu, umechagua njia ya kibinadamu, au umechagua njia ya kishetani? Kikubwa ni kila mmoja kufika katika lile kusudi. Amina. Kuna kusudi la Mungu na kuna kusudi la kwako wewe binafsi, lakini kusudi lililo kuu ni kusudi la Mungu ambalo amelikusudia katika maisha yako. Amen. Sasa njia ya kibinadamu ina uwezo wa kukupa mafanikio, haizuii. Njia ya shetani pia inakupa mafanikio, njia ya Mungu inakupa mafanikio. Lakini je, mafanikio ambayo unayapata katika hizi njia tatu tofauti yanaweza kukufanya wewe ukawa na furaha na raha kiasi cha kusimama hapo kwa msifu Mungu na kumwabudu kwa roho na kweli? Amen.
Kikubwa ni kuwa na furaha yenye utulivu. Amina.
Wa Mikono Salama Online TV. Hichi ni kipindi cha Gospel Time na leo tumetembelea katika kanisa kuu la KKKT Dodoma mjini Cathedral, na leo limefanyika tamasha kubwa kabisa la kusifu na kumwabudu Mungu. Pembeni yangu hapa nipo na mchungaji ambaye amehubiri katika tamasha la leo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu apewe sifa sana.
Amina. Tumeona tamasha limefanyika hapa zuri la kumtukuza Mungu. Umeonaje tamasha la leo limekuwaje?
Obviously tamasha ni zuri kwa sababu sio kusudi la mwanadamu, ni kusudi la Mungu kwa ajili yetu sisi vijana. Na ukisoma neno vizuri unagundua kwamba kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu ni moja kati ya kusudi kuu ambalo limemfanya amuumbe mwanadamu. Kwa hiyo tukiwa kama vijana tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema ambayo ametupa, na tunashukuru kwa umoja ambao tumeweza kuwa nao. Kikubwa sio kwa ajili ya walioandaa, sio kwa ajili ya sisi ambao tunafanya, ni Mungu kuinuka na ufalme wake ukaendelea kujengeka kwetu sisi tukiwa kama vijana, kwenye familia zetu, kwenye taifa na dunia nzima kwa ujumla. Yesu ananipenda, nampenda Yesu, nimeokoka na namtumikia Yesu chini ya huduma ya maombi na maombezi ambayo inaongozwa na mtumishi Alpha Laizer.
Amina. Mungu akubariki.
Amina sana.
Kama nilivyokujuza hapo awali kuwa hii ni Mikono Salama Online TV na pembeni yangu nipo na dokta ambaye ameweza kufundisha katika tamasha hili. Dokta, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Katika tamasha hili tumeona watu wamemwabudu Mungu na kumtukuza. Umejisikiaje kuwepo hapa?
Ya, nimejisikia faraja kubwa sana kwa sababu wawili watatu wanapokusanyika mahali, Mungu anakuwepo katikati yao.
Amina. Na umekuwa ukifundisha, ukitoa mafundisho kuhusu mahusiano. Yani kuna changamoto gani ambazo kila ukija katika matamasha unakutana nazo?
Ya, changamoto ni kubwa katika matamasha. Cha kwanza ni ule mwitikio wa watu. Watu wengi sana, mwitikio juu ya mahusiano ule wa wazi haupo wa kutosha.
Kwa watu wanakuwa yani hawapo wazi.
Ya, hawapo wazi.
Na kuna baadhi wengine wanapokea, wengine wanadharau, yani kwa hiyo wanakuwa hawapo wazi.
Ya, hawapo wazi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kadri siku ambavyo zinakuja watu wanazidi kupokea jambo taratibu taratibu.
Amina. Barikiwe.
Amina.
Asante.
Asante.
Amina. Mungu, watu wamemwabudu Mungu, wamemtukuza. Na pembeni yangu hapa nipo na kiongozi aliyoandaa event. Mungu, watu wamemwabudu Mungu, wamemtukuza. Na pembeni yangu hapa nipo na kiongozi aliyoandaa event hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Mtazamaji angependa kujua jina lako.
Kwa majina naitwa Andrew Joel Kiangi, ni mwenyekiti wa Umoja Vijana Ushirika wa Kanisa Kuu KKKT Dayosisi ya Dodoma.
Amina. Tumeona watu wakimsifu Mungu hapa, tamasha limeandaliwa, inaitwaje hii tamasha?
Hii actually ni ibada ambayo tunakuwa kila mwanzo mwa mwezi wa mwaka mzima, na ni ratiba ambayo tunashukuru Mungu ametupa kibali na tuitakia tuanze kwenye tarehe 5, lakini tuka postpone kwamba iwe kwenye tarehe 19.
Katika mwaka huu 2020 hii imekuwa ibada ya ngapi?
Hii ni ibada ya kwanza.
Ibada ya kwanza.
Ibada ya kwanza.
Na njia gani zimetumika kuwaleta watu? Huwa mnawafuata au mnatoa taarifa kwa njia gani?
Tuna taratibu zetu ambazo kwa moja vijana. Kwanza ni kupitia kanisa, kwamba kuna utaratibu wa kanisa kama kanisa, lakini pia kuna kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya WhatsApp, Facebook, Instagram, na pia tunatumia pia redio mbalimbali ili kuweza kuwafikishia taarifa hizo.
Amina. Mwitikio gani, yani kumekuwa na mwitikio gani katika event ambazo mnaziandaa especially leo?
Mwitikio ni mkubwa. Kikweli mwitikio ni mkubwa, na hata ukipita njiani kila mtu anakuambia kwamba watu wameshaandaa hii ibada, kwa lazima tuweze kufika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba watu wanasikia huo mwitikio, huo wito, na then wanakuja kwa ajili ya kuweza kumtukuza Mungu.
Na katika venue mnazofanyiaga huwa mnafanyia hapa hapa au mnafanyia katika kanisa lingine?
Kwa kweli ni venue ni hapa hapa, na kwa sababu uzuri kwamba ni hapa ni center, kwamba hata Wakristo sehemu mbalimbali wanaweza kufika hapa kwa urahisi na kuweza kufanya ibada, na tunaweza kuambia Wakristo wote waweze kufika na waweze kuja kumtukuza Mungu.
Amina. Tutarajie kitu gani siku zinazoendelea? Event nyingine tutarajie siku gani na tutarajie mambo gani mazuri?
Kwa mujibu wa kalenda ambao tulikuwa tumepanga kwamba tunategemea kwamba kwenye tarehe 2 mwezi wa Mwezi wa pili. Mungu ikimpendeza basi tuendelee na ibada hiyo ya kusifu na kuabudu, na tunatarajia kwamba watu wawe wengi kama jinsi ambavyo walivyoweza kujitokeza kwenye ibada hii ya leo, kwamba tunategemea kwamba this time kwamba wengine watakuja zaidi na zaidi, na hata waimbaji pia wanaweza wakaongezeka.
Kwa hiyo tutarajie mambo yatakuwa moto kabisa.
Mambo yatakuwa ni bam bam. Sasa hivi ni 2020, kwa hiyo mambo ni mazuri zaidi.
Kwa hiyo na utakuwa na kama kawaida ya kualika waimbaji wengine.
Yeah, ndio. Kutakuwa kuna hiyo swala, na tumekuwa tunaangalia pia kuweza kupata hata wale ambao wako hapa Dodoma naona, lakini pia hata kwenye mikoa na sehemu zingine tofauti pia tutaangalia namna jinsi ya kuweza kualika, na tunaamini kwamba hata wale ambao ni maarufu pia tutaweza kuweza kualika pia.
Kwa hiyo tutarajie tutakuja hapa hapa KKKT.
Uzuri ni kwamba hapa hii sehemu inatosha kwa watu.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.